Tena katika kipindi chako pendwa cha Jitambue Forums. Na kiukawaida tunajua kwamba mmezoea kumwona kaka Pius, lakini kwa hivi leo ama katika kipindi hiki cha leo nitakuwa nami Hilda Ephraim Kibonde ambaye nitasherehesha ama nitakuwa main host wa kipindi hiki, na tunajua kama ilivyo jadi, Jitambue Forums inapatikana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikiwemo X, Instagram, Facebook na kupata full interview utaipata YouTube. Na hivi leo bwana, tuko na mgeni wetu mlimbwende kutokea Miss Grand Tanzania ambaye yeye anawakilisha mkoa wa Katavi kwa mwaka 2026. Unajisikiaje kwanza kwa hapa?
Najisikia vizuri sana.
Kweli?
Kweli.
Kabisa?
Kabisa.
Kweli? Okay, kama tunavyomuona bwana ni mrembo hasa kweli kweli. Na sasa tungependa labda utuambie, kweli tunajua ni Miss Grand Katavi 2026, but watu wangependa kujua unaitwa nani na yani basic, please tell us about yourself.
Asante sana. Kwanza ningependa kushukuru Jitambue Forum kwa kunipa hii nafasi ya kuwa hapa na kushare ideas na mambo mengi na nyie. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Niwaeli Sendwa, ni Miss Grand Katavi 2026, lakini pia ni brand ambassador of Olgita Travel and Tour.
Oh, okay. So umetuambia kwamba wewe ni Miss Grand Katavi 2026 na ni brand ambassador wa Olgita Travel and Tours. Sasa labda tukitoa hizo tatu mbili pembeni, ni kitu gani kingine unachojishughulisha nacho? Labda je, unasoma au unafanya kazi? Najua na uhakika kwamba watazamaji pia wangetamani sana kusikia ama kujua mrembo wewe unajishughulisha na nini?
Asante sana. Mimi kwa sasa hivi pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations. Nachukua bachelor's degree in International Relations and Diplomacy.
Oh, ndio ile wanasemaga nini, beauty with brains, yaani kwamba mrembo lakini kichwani ziko zimejaa nyingi sana. Hongera sana kwanza kwa Na una je, una kwanza hebu tujue una manage vipi wewe shule na urembo?
Asante sana.
Unajua sio kitu rahisi, kwa sababu hapo ukiwa chuoni bana ndio ile sijui ma coursework nini, na huku Miss Grand Tanzania inategemea kwamba ufanye vitu kwa ajili ya kuweza kuwania taji. Una manage vipi hayo mambo mawili?
Kwanza ningependa kuambia mimi ni msichana, lakini pia in the future I'm going to be a mama.
Oh,
So as a woman you can manage a lot of things. Unaweza ukafanya vitu vingi sana. Unaweza ukawa mama at the same time ukawa mfanyabiashara at the same time ukawa una kazi ambayo ni your professional, like unaweza ukawa doctor ukawa mfanyabiashara the same time unatakiwa uinspire watu wengine. Kwa hiyo mimi ni msichana mdogo sana, lakini pia napenda kuinspire wengine, lakini pia I believe kwamba nina nguvu ya kumanage vitu vyote nikiwa kama msichana na nikiwa msichana ambaye napenda maendeleo baadaye. Kwa hiyo naona muda wa kuhangaika ni sasa hivi, sio baadaye.
Oh, okay. Na hata mimi kiukweli unanitia moyo kama binti nijue kwamba nijipange kisaikolojia, kama nitakaporudi tena huko kwenye mashindano najua niko kamili kado.
Karibu.
Sawa. Sasa nikitamani kujua kidogo kabla hatuja ama kwenda kwenye kujua tasnia nzima ya masuala ya ulimbwende, ningependa kujua kwa mkoa ambao unauwakilisha ni kitu gani labda watazamaji ambacho unahisi unatamani wangejua kuhusiana na mkoa wa Katavi. Kwa mfano kama mimi sio kwamba nimekuwa Katavi sana, unajua ni mkoa ambao tunausikia, ni mmoja ile mikoa ambayo ilikuwa ni migeni migeni. Kwa hiyo labda ni nini haswa, labda inaweza ikawa ni kwenye upande wa mambo ya utalii zaidi, watu wanaweza wakategemea au unatamani watu waweze kutembelea Katavi waweze kuona?
Kwanza Katavi ni moja ya mkoa ambao una mbuga kubwa sana na ni Katavi National Park ni ya nne kwa Tanzania na kwa sasa hivi tuna simba wengi jamani.
Okay.
Sasa hivi wako simba 36, ni park kubwa kwa Tanzania, ni moja ya park kubwa kwa sababu simba ni adimu unajua. Lakini pia kuna zao la asali ambalo ni inafanya vizuri, especially asali yetu, kuna nyuki wadogo na nyuki wakubwa ambao moja ya asali adimu sana kwa Afrika na kwa hapa kwetu ni asali ya nyuki wadogo sana.
Okay.
Lakini pia ningependa kuongeza kuhusu utamaduni.
Okay.
Utamaduni wa Katavi, mwanzo kabisa kulikuwa kuna makabila mawili tu. Kulikuwa kuna Dimbwe, Pimbwe, Pimbwe na Bende. Sa the name was like Katavi, Katavi. Jina lilikuwa sio Katavi. So kutokana na generation ilivyokuwa inaendelea na mchanganyiko wa lugha na jamii mbili tofauti tofauti kuwa na contact, wakaja na jina la Katavi, ila huko nyuma ilikuwa ni Katavi, not Katavi.
Jamani, mnasikia sasa watazamaji kwamba haikuwa Katavi, ilikuwa Katavi. Bwana, sawa. Sasa niliona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram yako ulipost ile ilikuwa ni challenge sijui ya ngoma za asili. Sasa ile ilikuwa ni ya kabila gani ambayo ulikuwa umecheza?
Ile ilikuwa ni ya Wabembe.
Aha, na ulifanya vizuri kiukweli, hongera sana, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Sasa hebu tuende kwenye tasnia nzima ya urembo. Kwanza tungependa kujua, na najua wengine pia wangependa kujua, je, hii ni mara yako ya kwanza kushiriki mashindano ya ulimbwende au labda ushawahi kushiriki hapo mwanzoni?
Kusema ukweli, hii ni mara yangu ya kwanza kuwa kwenye beauty pageant.
Oh, okay. So unajisikiaje ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kushiriki mashindano ya ulimbwende?
Kwanza najisikia furaha sana, lakini pia hii ni mara yangu ya kwanza na ni fursa ambayo nimepata, sio rahisi kwa watu wengine. Watu wengine wanasaka sana, lakini mimi nimepata hii chance, kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Yeah. And I'm so happy.
No. Okay, je, kuna challenges zozote especially kama ikiwa ndo mara yako ya kwanza ambazo umezipitia? Huenda zingine zikawa zimekuumiza kwa namna moja au nyingine, either directly ama indirectly. More about that.
Kwa mara ya kwanza kuingia kwenye beauty pageant nilikuwa na jamani, nitaweza kweli? Mbona kuna moto hapa?
Yeah.
So nikasema ngojea niende, tutajua huko huko mbele ya safari.
Huko huko kabisa kweli.
Kwa hiyo nikaanza, then mara ya kwanza ndio ile napita pale stage nikasema leo. Then on Monday asubuhi nikajikuta kwenye peji za udaku. Kwa hiyo nilikuwa naogopa, nikasema hivi, alafu kwenye peji za udaku kuna zile comments. I was like, mbona kazi ipo? Yaani nilikuwa na hofu sana, nikasema, lakini ikafika muda like 2 weeks hivi nikasema nimechagua upande sasa, ngojea niende hivyo hivyo navyoweza kigaidi gaidi, as long as niende nifike huko napotaka kwenda.
Sasa kama hapo umesema kwamba uliona kwenye ma comments watu wana comments kinamna fulani ambayo ilikufanya sasa, je, wewe kama wewe ulikuwa na expectations fulani? Unajua mara nyingi unakuta watu kabla tujaingia kwenye kitu kipya huwaga tuna matarajio fulani, labda kitu kitakuwa labda A au kitakuwa Z. Je, wewe kwa kile ambacho ulitarajia, je, ndio hicho ambacho ulienda kukutana nacho ama kimekuwa tofauti kidogo?
Kwanza ningependa kusema kwamba kwenye sehemu yoyote ambayo kuna uwazi, kunaweza kukawa kuna pande mbili. Kwa hiyo kichwani kwangu kabla sijaanza kuingia kwenye mambo ya mitandao, nilikuwa najua kabisa kuna watu watakuwa na negativity na kuna watu watakuwa na positivity. And I believe kwamba positivity ni powerful kuliko negativity. Kwa hiyo nilijua tu in any way comment mbaya na nzuri zitakuwepo. Kwa hiyo kwangu haikuwa tatizo, lakini I was surprised. Yaani nikasema he, kumbe mambo yenyewe ndo haya.
Okay. So na pia ningetamani sana kujua kwa sababu wewe unashiriki mashindano ya ulimbwende, unasoma, wewe ni mwanafunzi na tunajua kwamba lazima utakuwa umetoka kwenye familia ambako kuna wazazi, kuna either ni kaka, ni dada, marafiki. Je, wao walipokeaje hili swala zima la wewe kushiriki mashindano ya ulimbwende, hasa hasa wazazi, especially ikiwa fact ya kwamba unasoma? Je, wao walionaje na walijaribu kuwaza labda itakuwaje wewe utakapoingia kwenye mashindano ya ulimbwende?
Kwanza the time niko form 4, wazazi wangu walinipeleka modeling agency kwa ajili ya kujifunza kutembea, na aliniambia nenda kajifunze mambo mengi sana kuhusu urembo.
Okay.
Kwa hiyo wazazi wangu au watu wangu wengi wa karibu walikuwa wako sana mimi kujiunga kwenye mambo ya ulimbwende, lakini pia mimi kwetu Tuseme kwetu wote tumelelewa vizuri kwenye maadili, lakini pia wametufundisha jinsi ya kujitegemea. Kitu ambacho wazazi wengi wanaogopa zaidi ni nikampa mwanangu uhuru ataenda kufanya nini? Mimi kwetu tumefundishwa kuhusu hofu ya Mungu and hata tulipewa nafasi ya sisi kujisimamia wenyewe kama wenyewe, bado tuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni sawa sawa tu tutaenda kufanya kama tulivyofundishwa kuhusu kujiheshimu na kuheshimu watu wengine, ambacho ni kitu ambacho wazazi wengi sana wanaogopa. Wanasema, nikimpa huyu mwanangu fursa kweli ataenda kufanya jinsi nilivyomuelekeza, au akishaona huko nje ataanza kubadilika, like hatakuwa kwenye discipline aliyokuwa tuliomfundisha mwanzo, au anaweza akajiingiza kwenye baadhi ya vitu. Hapana, sisi tulifundishwa kujiheshimu na kumwogopa Mungu, ambacho ni kitu ambacho kimekuwa silaha kwangu mara zote.
Okay. Sasa na hapo umesema kwamba unajua mzazi anapokuwa anakuona wewe kwamba unataka kwenda kwenye tasnia ya urembo ama ulimbwende ama wanasema fashion, unajua mzazi anaweza wakahisi kwamba kuna kitu kibaya labda utaenda kufanya ama utabadilika kimaadili, kitabia. Sasa ningependa kujua kwamba je, unahisi labda kwa hiyo mitazamo ambayo ipo ina exist, unahisi kwa sasa, je, mambo yamebadilika kwa kimitazamo au unahisi kwamba bado wazazi wengi wana mitazamo ile ile kuhusiana na mashindano ama just fashion industry kwa ujumla?
Kwanza ningependa kusema kwamba sasa hivi globalization ni iko dunia nzima na imeshika kasi sana. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, huwezi kumficha kitu mtoto wako.
Okay, yeah.
Kwa hiyo ukiwa kama mzazi, cha kufanya tu ni kumshauri mwanao kuhusu kwamba kwenye jamii kuna hichi na hichi, unamwelekeza, lakini unampa silaha ya hata kama wewe haupo, yeye anaweza kujisimamia mwenyewe. Na nikiongelea kuhusu kwamba wazazi wa sasa hivi wana mitazamo ya kwamba urembo ni uhuni, kwa sasa hivi kusema kweli hilo swala limepungua. Watu wameelimika zaidi, watu wanajua jinsi ya kufanya vitu kwenye njia iliyo sahihi, lakini pia wazazi siku hizi wamewapa pia watoto uhuru, kwa sababu pia kuna mambo mengi sana. Mzazi kwa sasa hivi ukisema hata umcontrol vipi mwanao,
Ni kwamba kuna namna tu ata Yeah.
yani ni effortless. Kwa hiyo ukiwa kama mzazi, penda sana kumshauri mwanao kufanya vitu vya msingi, lakini mpe sana muda wa yeye kujifunza kujitegemea, kwa sababu hiyo ndo silaha ya kwanza. The time wewe mzazi haupo, mtoto wako lazima itabidi achukue majukumu yako kama mtoto mwenyewe, kwamba babangu alikuwa ananicontrol mimi nijiheshimu, sasa hivi mimi nitabidi nijiheshimu mwenyewe. Kuna misingi ambayo nimefundishwa nyumbani kwetu lazima niifuate, yaani hata kama nikiwa kwenye beauty pageantry lazima nifuate misingi ambayo nimefundishwa nyumbani.
Okay. Sasa na ningependa kujua labda kwa tukifocus zaidi kwa Tanzania kama Tanzania, je, unaona mashindano ya ulimbwende ama fashion industry in general, je, imekuwa na ukuaji wa kiasi gani ukilinganisha toka wakati ambapo ilianza? Kipindi hiko tunajua watu walikuwa wanamjua kina Wema Sepetu, lakini unajua sasa hivi watu wengi hawafahamu sana mamisi, lakini huko kina Wema Sepetu, akina Rose Temu na wengi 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 ambao walishashiriki miaka hiyo. Je, unahisi kwamba tasnia hii imekuwa ama labda, na kama ikiwa haijakuwa, je, labda unahisi ni nini ambacho kinaweza kufanyika kusaidia tasnia hii kukua zaidi, sio tu kwa hapa, lakini watu wote duniani waweze kutambua Tanzania pia ina warembo?
Kwanza ningependa kusema kwamba tasnia inazidi kukua sana, hasa hasa tukimwongelea direkta wetu Nazimize, anafanya vizuri sana kuhakikisha unatafuta wasichana 9 au 10 per year kwa ajili ya mambo ya urembo ni kitu kikubwa sana. Umepush sana swala la urembo sana. Lakini pia tukiongelea kwa sasa hivi kuna wasichana ambao wameenda kutuwakilisha vizuri zaidi kimataifa. Tukimwongelea kwa mfano Beatrice Alex, tukimwongelea Jessica, tukiwaongelea wakina Sharon, ni wasichana ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo industry inazidi kukua, na sasa hivi industry haishi kwenye just kupiga picha.
na kuringa tu. Sasa hivi wadada wamefungua mabiashara, wadada wanajiendeleza zaidi kwenye maendeleo ya kiuchumi, lakini pia nafasi za uongozi kwa wadada zipo nyingi sana. Kwa hiyo nimekuwa kwa kiwango kikubwa. Yaani tukiongelea kuhusu urembo au ulimbwende, umetoa mataji mangapi kwa sasa hivi? Ni mengi sana na wadada wengi wanafanikiwa kupitia urembo.
Okay, asante. So umesema umeona kwa hicho ulichokisema, ningependa sasa kujua kwamba tasnia ya urembo kama tasnia ya urembo fashion, sana sana tuongelee huku kwenye ulimbwende. Tunajua wengi sana wazazi, watu kwenye jamii wanajua kwamba mashindano ya urembo ni physical appearance, yani tunavyokuona tu nje, uwe mrembo, uwe na nini wanasema English figure, lakini hebu labda utuambie labda ni nini haswa zaidi ya urembo tu wa nje, ni nini kingine ambacho kinamfanya mrembo kuwa mrembo ambaye anaweza kuwakilisha mkoa, kuwakilisha taifa, kuwakilisha chochote kile ambacho anaweza?
Kwanza ningependa kusema kwamba malkia sio yule anayefanya vizuri tu stejini. Ile kufanya performance ni stejini pale ni part time, lakini kama ukiwa msichana unatakiwa malengo yako na legacy yako ilipo ni kufanya mabadiliko chanya kwenye jamii, kusaidia watu. Hasasa kwa mfano ukiwa kama msichana, sasa hivi jamii inakumbwa na matatizo mengi sana. Kuna mambo ya shule, elimu. Ukiwa kama msichana unaweza ukawekeza zaidi kwenye elimu, ukawasaidia at least watoto wengi, na ikawa ukakumbuka, mimi nilipelekwa shule hata nilikuwa sasa hivi ni mtu fulani alinisaidia. Unaweza pia ukaweka baadhi ya project, kwa mfano kurudisha wasichana waliopata ujauzito shuleni, kwa sababu kwa mfano sisi kama wasichana tuna empower wasichana wenzetu. Jinsi ya kuempower wasichana wenzetu sisi ni kutafuta namna ya kuwaendeleza wao kipindi na sisi tunajiendeleza wenyewe. Kwa mfano sasa hivi kuna jamii, kwa mfano utakuta mkoa wa Katavi kuna wasichana maybe hawaendi shule. Unauliza shida ni nini? Utakuta labda ni wazazi wameshindwa kumpeleka yule mtoto shule, au kuna kitu kinaendelea, maybe depression, traumas, mtu anashindwa kwenda shule, then you say kwamba wewe ni queen, lakini you don't support the community, yani hutengenezi kitu chochote. Ile legacy yako ibaki, ni lazima ulete mabadiliko chanya kwenye jamii, especially kwa sasa hivi swala la elimu, wasichana wengi wanasuffer, hawaendi shule. Just imagine umemrudisha mtu shule, kesho amekuwa maybe daktari, amekuwa engineer, amekuwa mwanasheria. Katika fahari kubwa, ukiweza kusaidia watu 10 kufika sehemu kubwa sana, wewe tayari wewe una fahari.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ukiweza kuwarudisha shule, ile ndio furaha yako, lakini pia unaendeleza jamii yako, kwa sababu at the end of the day wale madokta watakuja kutibu kwenye jamii yako, wale wanasheria watasolve kesi za jamii yako, au mainjinia watakuja kuendeleza. Yani ni kitu kikubwa ni kuacha legacy kuliko urembo. Urembo unaisha, lakini legacy ya especially kwenye kuhusu akili ni inadumu milele. Elimu haupokonywi, inabaki. Kwa hiyo yani ni urembo, kitu kikubwa ni kuacha ni legacy.
Okay. So sasa wanatuambia bwana kwamba urembo kitu cha muhimu ni kuacha legacy. Kwa hiyo watazamaji, si mmesikia bwana, urembo sio kama tu zamani ambavyo vile tulikuwa tunaona, ni kwamba tunasikia kwamba lazima uwe mrembo, uwe mzuri, uwe mweupe, uwe na English figure. Hapana, lakini urembo pia inamaanisha kuweza kusaidia jamii yako, pia wewe kuweza kukua kiakili, kiuchumi, career wise, professionally, kila perspective ya maisha, kwamba wewe ukue, lakini pia jamii yako inayokuzunguka iweze kuwa bora hata zaidi. Sasa tukiachana na hiyo aspect, labda wewe unaweza ukatuambia kwa wewe binafsi, labda mpaka kwa kufikia hivi sasa, na especially ulituambia kwamba ndio mara yako ya kwanza kushiriki mashindano ya ulimbwende. Je, wewe kibinafsi mashindano kama sasa hivi umeingia kwenye mashindano ya Miss Grand Tanzania 2026, je, yamekusaidia nini kibinafsi Na je, unaweza ukawaambia nini labda watu wengine kwamba labda mashindano ya ulimbwende in general yanaweza kuwasaidia nini?
Kwanza kupitia Miss Grand nimeweza kutengeneza title ambayo kwa sasa hivi ni title ambayo inanipa heshima. Yaani hata mtu akasema, "Ah, leo nimekutana na Miss Grand Katavi," you know, that is a big status.
Ndio. Yeah.
Lakini pia Miss Grand imekunipa title, imenifungulia milango. Kwa sasa hivi kuna kampuni naweza nikafanya nazo kazi, lakini pia kuna mashirika nafanya nayo kazi. The source ilikuwa ni Miss Grand. Kwa hiyo Miss Grand ni bonge la platform kubwa Tanzania ambalo lina present wasichana na wanaenda kuendelea sana kwenye maisha yao binafsi. Kwa sasa hivi just imagine, mtu akupigia simu anakuambia, "Miss Grand Katavi, hebu njoo tufanye kazi fulani na fulani." Hicho ni kitu kikubwa sana. Yaani nashukuru sana platform ya Miss Grand Tanzania kwa kutupa hiyo nafasi.
Okay. Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni, najua tumeweza tumeongelea masuala mengi sana kwamba ya industry nzima, wewe ulipotokea, ulipoanzia mpaka kufikia Miss Grand Tanzania na kuwa Miss Grand Katavi 2026. Sasa labda unaweza ukawashauri nini mabinti wadogo? Unajua kuna mabinti wengi ambao wanatamani kuwa kama wewe, wanatamani kuwa kwenye position ulio hapo sasa hivi, wavae sash ya Miss Grand Katavi, wawe na crown ya Miss Grand Katavi. Unaweza kuwashauri nini hasa? Na pia sio tu kwa wao, hata pia kwa wazazi ambao labda wana maoni tofauti kuhusiana na mashindano ya ulimbwende. So wote in general, maybe unaweza kuadvise nini ama kushauri nini?
Kwanza, ukiwa kama msichana mdogo, jaribu sana na tafuta sana kujitambua wewe ni nani na unatamani kesho kufanya nini. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu ukija kwenye ulimbwende kama hujui nini unachokitaka na umeshindwa kujithamini ni kitu kigumu sana. Kwa kama msichana jitambue na jiamini, lakini pia kitu kingine jiamini. Ukiwa kama msichana jiamini sana, lakini pia kingine jijenge kwenye swala la akili. Urembo kwa sasa hivi sio sura tena, urembo sasa hivi ni akili. Ili mrembo ufanikiwe lazima hapa uwe smart.
Lazima smart.
Yeah.
Kweli kabisa. Na je, kwa wazazi ambao wengi asilimia kubwa wamekuwa wakisema, "Ah, mimi mtoto wangu kwani akashiriki mashindano, kwanza wewe unasoma, soma kwanza, achana na haya mambo." Je, unaweza ukawashauri nini kwa kuelekea wazazi ama walezi ambao wanawalea mabinti?
Kwanza ningependa kuwaambia kwamba ukitaka kufanya mabadiliko, ukitaka kufanya kitu ambacho mbeleni utakuja kukipenda, mwanzo wa kuanza kufanya hivyo vitu ni sasa hivi. Ukiwa kama msichana usisubirie kesho. Ukiwa msichana mwenye ndoto usisubirie kesho kabisa. Kama unaweza kufanya kitu leo, anza kufanya. Mzazi, kama mwanao unahisi anaweza kufanya vizuri kwenye beauty pageant, wakati wa kuanza kufanya hizo kazi ni sasa hivi, kwa sababu I remember the time mimi nilikuwa natamani sana kufanya baadhi ya vitu vingi sana, vingine sio kusema. Nikasema, "Ah, nitafanya basi mwezi wa sita, nitafanya mwezi sijui wa ngapi, au nitafanya mwakani." Vile vitu vinachelewesha sana. If you have opportunity, fanya huo muda, yaani kwa sababu every day kuna mabadiliko tofauti, lakini kama if you wish to do something now, do it. Yaani usisubirie. Changes zinahitaji process, sio kitu cha kuamka asubuhi, "Hey, nitakuwa Miss Grand Katavi kesho asubuhi." It need preparation and muda unaenda, umri unaenda, kwa hiyo time is now.
Okay. Na ningependa kumaliza kwanza na swali la kizushi kidogo. Unaenda kambini, utaingia kambini hivi karibuni, si ndio? Kwa hiyo sasa, hebu labda tuwaambie sisi ambao wengine mashabiki zako watakuwa wanakuangalia, watazamaji, tutegemee nini kutoka kwako, kutoka kwa Niwaeli Sendwa Miss Grand Katavi 2026? Tutegemee kuwa lelelele au tutegemee mambo ya moto kutoka kwako?
Kwanza ningependa kusema kitakachotokea mtakiona. Nisiwe na mbwembwe sana, nisiwe Nimepoa sana. The way nitakacho perform, hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia atakuwa amenijalia. Siwezi nika predict kesho nitakuwaje, je nikaumwa. Kwa hiyo mambo ni mengi, tuombe tu Mungu na tuweze kufanya vizuri kadri tuwezavyo, maana pia competition ni hoti hoti.
Kweli tunaona. Basi sawa, lakini hatuombei umwe. Basi bwana, shukran sana kwa kuweza kutazama interview yetu pamoja na Miss Grand Katavi 2026 Niwaeli Sendwa. Na tunatumai kwamba mtaendelea kuwepo hapa kwa ajili ya episodes zingine na zingine na zingine nyingi, na kuendelea kuwakumbusha, mlikuwa nami Hilda Ephraim Kibonde kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa interview, na kama kawaida mnaweza kutupata kwenye social media zetu zote, Jitambue Forums kwenye Facebook, X, Instagram na kuweza kupata full interview YouTube. Thank you very much. See you next time.